Amen. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu wetu ametujalia leo. Ni neema ya ajabu na ninaamini ya kwamba Mungu ametuleta wote pamoja ili tuweze kulitukuza jina lake. Na kukaribisha sana mtazamaji wangu, kwa majina yangu naitwa Pastor Stephen Muriungi. Ninahubiri na kanisa la Jesus Winner Ministry hapa Kisii na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa as we share the word of God. Ningelitaka to share the word of God kuhusu neno la Mungu, na kwa sababu tulisema jana ya kwamba there is power in the word, na kila mara ninapolifikiria neno la Mungu kuna mambo tofauti tofauti huwa ninapata pale. Sipati maneno tu ya kawaida, kwa sababu kuna tofauti ya maneno ya kawaida, kuna tofauti ya mtu kukuahidi na asitimize, na kuna tofauti ya mtu kukuambia jambo aidha tu alitimize, lakini aishi kukukumbusha ama aishi kuambia watu kama si mimi huyu mtu angefika hapa amefika. Lakini ninaongea kuhusu neno la Mungu ambalo ndilo neno ambalo linasababisha mambo makubwa yanatendeka duniani leo. Ndio ni neno ambalo linasababisha kuwe na visima ambavyo maji hayaishi pale chini. Ndili neno lilo limesababisha ya kwamba kuwe na miti ya matunda yenye inazaa every year na haijawahi kosa kuzaa kwa sababu eti matunda imeisha katika mwili wake. Ni neno ambalo likisema litatimiza. Na nataka tusome katika kitabu cha Isaya 55 and verse 11. Let me start from verse 10. My word is like a snow and the rain that come down from the sky to water the earth. So neno la Mungu likiingia huwa linazama, na neno la Mungu linakuja na purpose. Neno la Mungu alikuja tu kwa sababu tu ni lazima kuwe na neno. The word of God has a purpose in our life. And all the word of God, it is like rain. Kama vile mvua haiwezi ikakuja na ikashuka na ikamrudia Mungu bure, hivi ndivyo neno la Mungu haliwezi likawa limeandikwa hapa na likakosa purpose yake. The word of God has a purpose. Mali neno la Mungu linasema ya kwamba na neno la Mungu lina uhai, ni kwako wewe mwenye unaishi ya kwamba umefika mwisho. Wewe mwenye umeenda hospitali ukaambiwa uko na cancer stage 4. The word of God carries life for a person like you. It doesn't matter the situation that's now surrounding your life, the pain that now you are carrying in your body. Kile ninachojua ni kwamba the word of God has a purpose. Neno la Mungu lina purpose. Na neno la Mungu, purpose ya neno la Mungu ni maisha ya mtu, ni maisha ya binadamu. That is the purpose of the word of God. Listen here, verse 10b. They make the crops grow. Mvua ikinyesha lazima kuwe kuna mbegu itakayomea. There is something I want you to understand, my brother, my sister. Neno la Mungu linapoingia ndani yako, something has to change. Lazima kuwe kuna kitu kitakachobadilika katika maisha yako. There must be something that you have to change. Lazima kitu kibadilike katika maisha yako. How many times umeketi ukahubiriwa neno na ukatoka ukiwa the same person? How many times? Leo hii ninataka ulipokea ili neno katika maisha yako ya kwamba hutakufa na utaishi na utayashuhudia matendo makubwa ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu nataka uelewe ya kwamba wewe sio wa kuangamia, wewe sio wa kumaliziwa ndoa yako na shetani, wewe sio wa kumaliziwa kazi yako na shetani, kwa sababu kunalo neno. Biblia inasema hivi mstari wake wa 11, so also will be my word that I speak. It is the word of God. So it will be the one that God speaks. It will not fail to do what I plan for it. So the word of God has a plan, my brother, my sister. Neno la Mungu tu si maneno. Na usinichukulie ninapokuwa hapa kukuzungumzia nimekosa kazi ingine. No, I'm just a messenger. I'm delivering the word of God. Just receive that word. Lipokea hilo neno mpendwa. Pokea neno la uponyaji katika maisha yako. Pokea neno la ukombozi katika maisha yako. Pokea neno la urejesho katika maisha yako.
Pokea neno la kuinuliwa katika maisha yako. Wewe si mtu wa kawaida. Biblia inasema kama vile ardhi ni ya mvua, ndivyo neno ni la binadamu. The word of God has a purpose. Neno la Mungu lina malengo. Neno la Mungu tu alinenwi tu just for the sake. Lina malengo. Linaponenwa ni wewe linalenga. Unaposikia ya kwamba kuna urejesho, lina malengo. Biblia inasema hivi, it will not fail for it, for the plan that I sent it for it. It will do everything that I sent it to do. So the word of God limebeba uhai, limebeba kuinuliwa, limebeba urejesho, limebeba neema isiyo ya kawaida. Neno la Mungu. Jameni, have you ever asked yourself why is so many Christians are sick and poor? They are dying daily. It is because they are ignorant to the word of God. Tunaweza tukakubaliana neno la Mungu kwetu ni hadithi tu. Lakini wakati ambapo tutakubali neno la Mungu lifanye kazi jinsi lilivyo katika maisha yetu, tutaenda mbali. Kumbuka neno la Mungu alijichanganyi. Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. That is the word of God. Kwa nini unang'ang'ana? Kwa nini unasumbuka wewe? Kwa nini unasumbuka na shida za dunia? Ni nini unafikiria ndio unaweza ukabadilisha katika hii dunia? Mpendwa, usifadhaike na usihangaike. Mambo mengine si ya kujisumbua nayo maishani. Neno la Mungu ni kama mvua, na ndilo hilo linashuka katika maisha yako. Kubali libadilishe hali yako. Kubali libadilishe maisha yako. Kubali libadilishe huo mwonekano wako. Wamekuita majina, wamekucheka, wamebomoa sura yako mbele za watu, lakini mimi nimekuja leo na neno la Mungu ya kwamba chochote ambacho kimeharibiwa na shetani, chochote ambacho kimeharibiwa lazima kitarejeshwa. Amini neno la Mungu. Amini neno la Mungu. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si binadamu wa kawaida. Neno la Mungu halijapewa mnyama, na hakuna mnyama anahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu halijapewa miti, na hakuna mtu unahitaji neno la Mungu. Nisikilize nikwambie, siku ya kuumbwa kwa dunia, avocado iliambiwa itazaa avocado, mapera ikaambiwa itazaa mapera. Kwa hivyo sidhani kana kwamba mpera unahitaji neno tena kubadilishiwa matunda yake, lakini wewe mtu ndio unahitaji neno, na hili neno unakufa nalo bila kulitumia. Hata wakati mwingine kesi itakuwa ngumu sana mbinguni. From today, please my brother, my sister, I beseech you, use the word of God. Tumia neno la Mungu. Na njia ya kutumia neno la Mungu ni kuliamini neno la Mungu. Have faith in the word of God. Na Mungu wa amani atakubariki. Kwa wakati mwingine tukutane papa hapa, nikakuelekeze jinsi ambavyo utakavyolitumia ili neno. Ili neno limetumika na njia nyingi sana na likatenda mambo makubwa sana maishani. Yeah. Na hata wewe linaweza likakuelekeza na ukafika mbali. Mungu amani akakubariki na akakutende mema. Kwa majina yangu tena ni mchungaji Stephen Muriungi. Nimebarikiwa. Naamini ya kwamba pia na mpendo umebarikiwa. Hapo chini kuna jina hapo limeandikwa na letter za red, subscribe please. Guza hapo na Mungu amani atakubariki. Na pia you can write your comment hapo chini na Mungu amani atakuinua milele. Barikiwa sana. Shalom, shalom. Till next time tukutane papa hapa na Mungu amani atakuinua na atakutenda mema. Shalom. Barikiwa sana na neema ikutoshe. Amen and amen.